Mama wa Herea Sahado, mmoja wa akina mama wawili walioshambuliwa na warani katika eneo la Kargi mnamo siku ya Jumapili kwa kukisiwa kuwa wachawi, amerejea nyumbani kwake na yupo katika hali shwari. Haya yamekaririwa na chifu mkuu wa eneo la Kargi, Mohamed Arbele. Akizungumza na Redio Jangwani kwa njia ya simu, Chifu Arbele amesema kuwa mama huyo aliyekuwa amepata majeraha kichwani kwa sasa anaendelea vyema baada ya kupokea matibabu kwa muda wa siku 2.
Kulingana na ile kisangi ilitokezea, mama mmoja ile mwingine ameenda, ile mama alibaki. Tumejaribu kutembelea, jana alikuja hospitali, condition yake sio mbaya, ana improve mzuri. Hata alipiga mili, lakini hata kichwa alifunjwa, walimfunja kichwa mahali mbili, na anaendelea mzuri. Hata kuna msichana yake mmoja alikuja kulalia juu ya mama yake, hata alipigwa na yeye kwa sababu ya kuokoa mama yake. Wote wanaendelea mzuri.
Hata hivyo, Chifu Arbele ameshikilia kuwa serikali itaendelea kuwasaka wote waliotekeleza unyama huo ili wakabiliwe kisheria. Vile vile ametoa wito kwa jamii kuasi mila potovu na imani kwa wachawi na badala yake kuangazia mambo yatakayosongesha eneo hilo mbele.
Tunajaribu kufuatilia kuhakikisha ya kwamba wale watu walifanya hiyo uhalifu tunawatafuta hata kama wakienda wapi. Ya pili, wale watu walitoka kwa mganga na walikuja kupanga hii kisa mbaya, they are all married people, na tunawatafuta wote, wamepotea kwa sababu wote kwa namba wanne wale waliopanga na watano wale walipiga, wako tisa. Tuko kwa watafuta, tutahakikisha ya kwamba wameingia kwa mkono ya serikali, ndio wale wengine siku ngine wengine wasifate kitu kama hii. Wazee wanapanga kasi mbaya kama hiyo, wanapangia warani kwa sababu hao ni wazee, hawatatoka Manyata. Sasa wote watakuja kwa kitabu na wote watasakwa na wote wataingia ndani na wote watajibu, hakuna mmoja wao atabaki. Ndio mfano kwa Warendile wengine wale wa Kargi.
Mama wa Harea Sahado pamoja na mama Aliye Simonte walishambuliwa Jumapili ya tarehe 18 mwezi huu wa Februari baada ya kukisiwa kuwa wanaendeleza shughuli za uchawi katika eneo la Kargi. Mama Aliya aliaga dunia papo hapo huku akizikwa hiyo jana katika makaburi ya eneo la Kargi. Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.